Lakini sifa ya nne ambayo unapaswa kuifanya na kuionyesha wewe kama mwanamke unayejitambua, unayejielewa kwenye akili zako, unajifahamu kwamba wewe ni mwanamke na unaishije. Sifa ya nne, unapaswa kuwa mbunifu. Ukisoma Mithali sura ile ya 31 na mstari wa 18 hadi 24, unapaswa kuwa mbunifu. Biblia inasema mwanamke mwema ni anafananishwa na merikebu ya biashara inayoenda mbali kununua bidhaa na kuzileta sehemu nyingine kwa mazingira yale ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Kwa hiyo nikutie moyo na kukushauri mwanamke, kuwa mbunifu. Angalia mazingira unayoyaishi, ni vitu gani una uwezo ukavifanya vikakufanya ufikie malengo ulionayo, ukaifanya familia yako ikawepo. Kwa sababu unakuta mwanamke mwingine unatamani tu kufanya biashara, eneo ulilonalo haliruhusu biashara hiyo unayotaka kuifanya. Sasa na ndipo unapoishi pengine wewe na mmeo, au ndipo familia yenu inapoishi. Kwa hiyo unatamani kufikiri, kuona ni vitu gani vina uwezo ukavifanya vikakufikisha kwenye ndoto na maono yako ulionayo kwa kutumia ubunifu ulionao. Kwa mfano, unaweza ukawa mbunifu katika mambo ya ushonaji, unaweza ukawa mbunifu katika utengenezaji wa product mbalimbali za kibiashara ambazo ulizonazo. Unaweza ukawa mbunifu katika mambo mbalimbali ulionayo. Unaweza ukabuni hata mambo ya upambaji kwenye masherehe, ukaweka aina ambayo ni tofauti na watu wengine ambao wanaoifanya. Unaweza ukawa mbunifu katika masuala ya chakula, ukabuni kutengeneza vitu ambavyo ni tofauti na watu wengine. Kwa tamani mwanamke kuwa mbunifu nyumbani, kazini na mahali popote, ili uwe wa tofauti. Hata kama ukiwa na mumeo kwenye familia yako, kwenye maisha ya kawaida kama mume na mke, mimi nakushauri mwanamke kuwa mbunifu ili mmeo afurahie kuishi na wewe, ajue una mwanamke katika mazingira ulionayo. Ni lazima ukae kwenye mazingira ambayo yana uwezo wa kukusaidia, una uwezo wa kufanya mambo ambayo yanawezekana kuwepo. Unapaswa kuwa mbunifu katika masuala ya ujuzi, katika masuala ya ufahamu na katika masuala mbalimbali, ili jamii inayokuzunguka ikuone kama mwanamke unayejielewa. Hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo unahitaji kuifanya. Kwa hiyo mwanamke anayejitambua ni lazima awe jasiri, lazima awe mtu ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi sahihi, lakini pia ni lazima aishi kwenye ndoto zake alizonazo. Lakini nne, ni lazima awe mbunifu. Ninakushauri kubali mwanamke kuwa mbunifu katika mambo mazuri yanayoufanya ulimwengu huu kutambue upo na Mungu anatukuzwa katika mambo yako unayoyabuni na unayoweza ukayaishi.